Mwanamke mwema ni yule ambaye anakuwa chini ya mume, mume anakuwa wapi? Juu. Na siku moja aliulizwa Bwana Mtume Muhammad, aliulizwa yupi mwanamke bora kuliko wanawake wote? Mtume akasema yule ambaye anaempa furaha mumewe pindi anapomwangalia, lakini yule ambaye anayemtii mumewe pindi anapomwamrisha, na yule asiyemuudhi mumewe katika mali yake, maana yake anamtunzia mumewe mali yake. Sifa tatu anatangaza. Hadithi hii imekuja hivyo, lakini katika staili nyingine imekuja hivi: ad-dunya mata'u wa khairu mataiha almar'atu saliha. Dunia yote ni starehe. Tamu ya starehe ya dunia mabwana ni mtu kupata mke mwema. Kwa sifa ngapi? Idha nadhartaha sarratika, ukimwangalia anakupa raha. Wa idha amartaha ata'atika, na ukimwamrisha anatii. Au ndio wanawake, na anakutunzia mali yako, anahofia asije akakuudhi, asije akakubughudhi, anatunza mali yako. Au ndio wanawake. Jamani, mwanamke mwema ndio starehe ya dunia. Anwani ya muhadhara wetu, mwanamke mwema ndio starehe ya dunia, na mwanamke mcharuko ndio maangamizi ya dunia. Cheki katika muhadhara huu, una mke mwema ama una mke mcharuko? Tuseme inshallah. Wanaume mpo, haki yetu kutoka kwa wanawake. Wallahi, Mtume sasa anatangaza mwanamke yeyote aliyeolewa kisha akawa jeuri, hamtii mumewe, hataki kutambua ubosi wa mume wake, huyu anapata laana ya Mwenyezi Mungu. Kupitia Jabiri ibn Abdullah radhiyallahu anhu anasema, Mtume anasema watu watatu swala zao hazikubaliwi na amali zao hazilipwi. Mmoja ni mtumwa aliyemtoroka bwana wake mpaka arudi. Wa pili ni mtu aliyeelewa pombe mpaka akili ifanye nini? Irudi. Na mtu wa tatu ni mwanamke aliyekasirikiwa na mumewe. Ewe mwanamke wa Kiislamu, ili ni tangazo la Bwana Mtume sallam, mtume ambaye ametumwa kuja kukufundisha ustaarabu. Wewe unapata wapi ustaarabu nje ya kwa Mtume? Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Bila shaka mna kigezo, kiigizo ni kwa Bwana Mtume sallam. Mtume anatangaza mwanamke yeyote atakayemuudhi mumewe, huyu analaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna gani tunapenda sisi wanaume, tunapenda tupate wanawake wenye kujua hadhi yetu. Mwanamme ana daraja kuliko mwanamke. Siku mwanamke unaolewa, tambua pepo yako inakuwa chini ya milki ya nani? Ya mumeo. Wanawake mnapaswa kuelewa mnapoolewa, ndoa ya Kiislamu, acheni kutulinganishia na ndoa za kihuni. Tunazungumzia ndoa ya nini mabwana? Ya Kiislamu. Mwanamke ukiolewa unakuwa chini ya mume. Ndoa ni ibada. Ibada hii sharti lake mwanamke bosi wako ni mwanamme. Tambueni pepo yenu wanawake ipo chini ya unyayo wa nani? Wa waume wenu, sio baba yako wala mama yako. Na we binti, siku ile ulipokubali, umekubali kuolewa, nimekubali, maanake umekubali kumilikiwa, lazima uwe chini ya mwanamme. Sasa wallahi, mwanamme na daraja, ana heshima kubwa kuliko hata kama baba yako anaumwa, baba yako amekufa, mama yako anaumwa amekufa, mume kaondoka katoka, alikuamrisha usitoke, basi hata awe nani, hakuna bosi kuliko nani? Kuliko mmeo. Je, wanawake wanajua daraja letu mabwana? Heshima yetu hii wanawake wanajua? Tunafanya juhudi gani wanawake wajue? Tunaitendea haki nini baada ya ndoa ili wanawake wajue sisi ni nani kwao? Mabwana, changamoto kubwa sana kwa umma wa Kiislamu Tanzania. Hakuna ibada iliyodharauliwa, haina miundombinu, haina darasa kama ibada ya nini? Ya ndoa.